Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi sana ambayo yataweza kutusaidia kwenye safari ya maisha. Unapokuwa kwenye safari ya maisha, unaelekea kwenye ile hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako, ni kuna maswali mengi lazima ujiulize. Kabla ya kujua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini, lazima ujue chanzo cha hayo yote ni nani. Mwanadamu anahitaji afanye jambo litakalomfanikisha, lakini hataki kulipata kwa yule aliyelileta duniani. Mungu ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa hatima ya mwanadamu. Mwanadamu anapotafuta kitu cha kufanya nje ya mapenzi ya Mungu, mwanadamu huyo anapoteza muda. Kwa nini anapoteza muda? Ni kwa sababu amefanya kile ambacho ni tofauti na Mungu alichomuumbia kufanya. Kwa kila mwanadamu hapa duniani, Mungu alimuumba kwa kusudi fulani. Wote hawawezi wakawa wachungaji, wote hawawezi wakawa wafanyabiashara, wote hawawezi wakawa wanasiasa, wote hawawezi wakawa wakulima. Kila mtu Mungu anampa kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo basi, ninachoweza ni kushauri rafiki yangu, ili uweze kujua kile ambacho Mungu amekuitia kufanya, kwanza mtafute na umweke karibu. Na Mungu anao uwezo wa kukufunulia kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, lakini pia kukupa kiu na hamu juu ya kile kitu, kwa sababu umemweka Mungu karibu. Unapanga kufanya nini kwenye maisha yako? Unataka uwe mtu gani hapa duniani? Je, unajua kabla ya kuondoka hapa duniani ungetamani dunia uiachie kitu gani ambacho kitakuwa ni historia ya kudumu? Kumbuka, kuishi ni Kristo, lakini unapokufa katika Kristo na umeacha historia, historia itadumu. Usitafute kufanya vitu ambavyo ni vya muda mfupi, kwamba unapata sifa na utukufu wa muda mfupi, alafu ukiondoka kila kitu kimeondoka. Maisha ya hivyo hayatotengeneza thamani. Ni bora hapa duniani uishi maisha ambayo ni ya kawaida sana, lakini utengeneze kitu ambacho kitadumu vizazi vingi. Kumbuka, hapa duniani hatujaja kupotea tunapokuwa tunaishi, bali kujenga jina na kuacha historia ya kudumu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ule sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, Mungu anasema nitalikuza jina lako na nitakufanya baraka. Kwa Mungu huwa anahitaji atutukuze, alikuze jina letu na kutuinua zaidi. Ila wengi huwa tunapenda tujiinue na tujitukuze wenyewe, na hapo ndipo tunajikuta tunafeli, tunaenda kinyume na mapenzi yake na hatupati yale matokeo ambayo tungetarajia tuyapate. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uendelee kufuatilia madhabahu haya. Ningependa uendelee kujifunza, maana ni mambo mengi sana ambayo yangeweza kusaidia. Lakini pia usiache kufika kanisani siku ya Jumatano kuanzia saa 10 kamili na Ijumaa saa 10 kamili, lakini Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi. Maisha ya watu wengi baada ya kufika kanisani wameona matokeo makubwa. Wameona miujiza, ishara, maajabu na nguvu ya Mungu ikitendeka. Lakini pia nikukumbushe kitu cha msingi, usiache kumpenda Mungu na kumwamini, maana yeye ndo kila kitu. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.